Mambo shwari,
Mbona yeah, shwari.
mmepoteza tena mbele ya mtani
Mbona sauti imekauka kaka?
na kifua
Au ulikuwa unatusaidia kulia?
na kifua
Tumefungwa sisi unakauka sauti wewe.
kifua.
Ah. Kwa wapi wakati Yanga mwenyewe umefurahi hapo na mshati wako mweusi.
KK, tuambie namna gani ambavyo mmeuangazia mchezo. Mmepoteza, ni mara ya pili katika msimu mmoja mnafungwa na mtani wenu Young Africa. Namna gani mmejitazama sasa, na uhakika alama ni kubwa ambazo amewapita, ubingwa mnautazamaje?
Nafikiri mechi ya leo ilikuwa inaenda kuamua hatima yetu ya ubingwa safari hii. Lakini haikuwa hivyo. Tumepoteza tena, tumepoteza mbele ya mtani goli 2-1. Nafikiri swala la ubingwa sasa tunaweza tukapoteza kwenye ramani. Japokuwa watu wanasema mpira una matokeo ya ajabu sana. Lakini kama Mwenyezi Mungu angetujalia tungeshinda leo hapa, basi ungekuwa tunaibuka tena kwa matumaini ya ubingwa. Na pointi nyingi sana ambazo wametupita, na tuseme tu masuala ya ubingwa tusubiri mwakani. Na sio tusubiri mwakani, tusubiri mwakani kama ambavyo uongozi utakaa chini ujitathmini. Kwa kweli wanatukosea sana, wanatukosea sana. Na watu wanaweza kusema kwa nini watu kila timu ikifanya vibaya ni uongozi, ni uongozi. Kwa sababu uongozi ndio muhimili wa timu. Ili uwe na timu bora lazima uwe na uongozi bora. Kwa hiyo tunajua kwamba tumepoteza mechi mbili mfululizo. Nimeona wameposti pale 7-2. Inaumiza sana.
Wanasema amejumlisha.
Yeah, inaumiza sana, inaumiza sana. Kwa hiyo swala la uongozi ukiona linapigwa makelele na kila mtu, sio kwamba haupendi uongozi uliopo kwa madarakani, lakini watu wanazungumza kwa mapana zaidi. Ukiona umepewa dhamana ya kushughulikia jambo fulani na ukashindwa, lazima urudi tathmini. Tunakwenda kupoteza ubingwa mara ya tatu mfululizo. Sasa tumekuwa tukiambiwa hivyo, safari ubingwa wetu, safari ubingwa wetu, safari, kitu ambacho hakina ukweli. Ili uwe utengeneze timu bora lazima uwe na viongozi bora ambao wanakubali kukosolewa. Wakubali wakatae, wametukosea sisi mashabiki. Ni jukumu lao wao wenyewe. Yaani ukiona umeshindwa kutoa kile ambacho kilistahili kutolewa kwa maamuzi ya busara tu wewe mwenyewe bila kulazimishwa na mtu. Tumeshuhudia watu wamekufa. Umenielewa? Watu wameumia, sasa watu wanazimia uwanjani. Wakati tunacheza na Al Ahly kuna wenzetu walipata ajali. Nini ambacho kinaisumbua Simba? Ni uongozi mbovu, wachezaji hawafai ama ni nini? Tukija kwenye swala la usajili, Simba imefanya usajili dirisha dogo. Lakini wachezaji wote ambao wamesajiliwa dirisha, ukimtoa Baba Kasari sijui, wachezaji wote wanaanzia benchi. Yaani wote ambao wamesajiliwa wanaanzia benchi.
Ile ndo afadhali.
Yule ndo anaanza kwenye kikosi. Yaani yule at least mwalimu anaweza akampanga kaanza. Wachezaji wote ambao wamesajiliwa Simba wanaanzia benchi. Maana yake ni nini? Umefeli kwenye usajili ambao umeufanya. Wana Simba wanataka furaha. Kwa kuwapa furaha ni kuwa na uongozi imara kwanza ambao unakubali mmetukosea, yani viongozi mmetukosea, lazima mkubali. Sisi hatuna sehemu pa kwenda kuhoji. Yaani utaenda kumhoji nani? Utakuja kunihoji mimi kwamba kwa nini timu inafanya vibaya? Mimi ni shabiki kama shabiki mwingine. Ukiona timu inafanya vibaya, tatizo linaanzia chini. Sio, unanielewa? Wewe ndio unatusajilia sisi watu. Wachezaji wanavyo perform. Sio ile Simba ambao watu wameizoea. Sawa, watu kuna mpira ndio. Tunajua kwamba mpira tushafurahi sana, tushaumia sana. Ila watu wanasema kuna kipimo pia cha uvumilivu. Hii okay, sasa hivi watatuambia nini? Kwa sababu mwaka jana walisema wamemfunga Yanga, tukakosa ubingwa. Wakasema tu wamemfunga Yanga. Haya, leo watatuambia kitu gani?
Mmefungwa na ubingwa hamna.
Tumepoteza kila kitu. Kila kitu tumepoteza. Lazima wao warudi chini wajiulize, na kama ikiwapendeza basi wajiingue kwa nafasi zao, kwa sababu wameshindwa kutoa kile ambacho sisi tunahitaji kutoa, wameshindwa kuproduce kile ambacho sisi tumewapa. Dhamana ya Simba iko kwenye mikono yao kama viongozi. Kila anayezungumzia hii Simba sio kama haipendi Simba, sio kama hawapendi viongozi, hapana. Kila mtu ana mapenzi ya dhati na hii timu. Kila unayemsikia anaongea kwa mapenzi, sio kwa chuki.
Tunataka tutengeneze Simba imara, sio Simba ambayo tutakaa na rekodi moja eti tumemfunga mtu fulani. Sisi tunacheza kwa ajili ya kumfunga, tunacheza kwa ajili ya kuifunga timu moja. Sisi tunacheza kwa ajili ya kutimiza malengo yetu. Tunapoanza ligi tunajiwekea malengo. Tunataka tuchukue ubingwa, tunataka tuchukue FA, tunataka sijui tuende nusu finali klabu bingwa. Hatusemi tunataka tumfunge EF, tunataka tumfunge sijui Yanga, tunataka Mwaka jana wametuletea hizo propaganda. Tumemfunga Yanga. Okay, umemfunga, so nini ambacho umekileta? Kwa hiyo ili watu waweze kutimiza malengo yao, shida ianzie huku, yani kama marekebisho yaanzie huku alafu yapande juu. Kwa nini wao kila siku? Hakuna mtu ambaye anawachukia viongozi. Sisi tunawapenda sana. Lakini ifikie mahali wao wenyewe wajitathmini, wanatukosea. Umenielewa? Usajili ambao umefanyika haukidhi vigezo vya Simba Sports. Unasajili watu na kuja kuanzisha benchi. Utamlaumu benchi kabule. Mletee watu wa maana. Mbona wao walikuwa wanaweza? Simba mbona inaweza? Yaani viongozi wamepatwa na nini? Wana tatizo gani? Huenda wana matatizo ambayo wanapitia, sisi huenda hatujui. Wana shida gani kubwa ambayo inawafanya wao wanashindwa kufanya usajili wa maana? Unatusajilia dirisha dogo, wachezaji maskini ya Mungu hawachezi. Kuna faida gani ya kusajili? Nini ambacho kinaifanya Simba inafikia katika stage hii? Hatuongei kwa sababu tumefungwa na Yanga, sijui mechi mbili. Tunaongea kwa sababu ufalme wa Simba unaenda kupotea. Simba inaenda kufa kwa mikono yao wao. Wakati ilikuwa Simba imara.
Ah, bwana we.
Wameikuta Simba imara.
Kei we kweli mfia timu huu mzigo wako huu.
Tulia bwana Mzalamu. Tulia.
Lazima useme ukweli.
Unazingua bwana.
Utaambiwa chawa alafu una lolote, huo mzigo wako nauli bwana.
Tulia bwana, unazingua bwana.
Zungumza kweli, sio unavinya vinya bwana.
Mzalamu unazingua bwana.
Sie tunakufa kwenye mpira, tunaumia.
Sawa, baba.
Tunapambania.
Hebu tulia mimi nimalize interview.
Mimi nilijua unapaka rangi hapa.
Hebu tulia nifanye interview bwana mimi.
Chukua hiyo yako, nauli hiyo, nenda nyumbani.
Huwa anafutia kesi. Mimi nafanya interview ya serious, anakuja kwenda utani hapa. 10,000. Kubwa. Ehe. Nilikuwa nimeishia hapa.
Naumia.
Kwa hiyo ndugu yangu, hatuongei yetu kwa sababu leo tumefungwa na Yanga. Tunaongea kwa sababu heshima ya Simba Sports inaenda kupotea. Watu wanaumia, watu wanakufa kwa sababu ya Simba Sports. Juzi tumeshuhudia wana Simba zetu wamekufa. Tatizo liko wapi? Shida iko wapi ndani ya Simba? Wakiona kwamba hawajakidhi kile ambacho kinahitajika kwa mashabiki na wanachama. Yaani ili uwe kiongozi bora kwanza lazima ukubali kukosolewa. Kama unaona mambo ni magumu, wewe jiuzuru. Sisi tunataka watu wa mpira, tuseme ambao walikuwepo sio watu wa mpira. Lakini kwa nini wao? Leo hauwezi kwenda kumlaumu mshabiki, hauwezi kwenda kumlaumu mchezaji. Lazima tuanze na wao wenyewe. Wao ndio uongozi. Leo mimi sina mamlaka ya kumwajibisha mchezaji. Yaani Mziwanda leo hata nimuone Fred amekosea, sina hayo mamlaka. Ipo kamati ya kuwajibisha wachezaji wakiwa na utovu wa nidhamu, wakiwa hivi, wakiwa hivi. Mtu anacheza chini ya kiwango, mtu anacheza hivi, mtu anacheza hivi. Kwa hiyo ndugu yangu, lazima tukubali kufanya mabadiliko.